عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولينا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. أمتنا على دين الإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa letu la kila baada ya salati al-maghribi linalozungumzia fadhila ya haya masiku 10 ambayo katika suratul Fajri Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wal fajri wa layalin ashri. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyapia haya masiku 10 alikuwa na makusudio yepi na funzo lipi kwetu sisi kama waja? Tulianza na siku ya kwanza tukazungumzia tukio lililomsababisha baba yetu Adam kuleta toba, kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu, na tukio hilo likawa limesadifu siku ya tarehe 1 katika siku 10 za Dhulhijja. Lakini pia tukajifunza siku ya pili ni tukio lililomgusa Nabiullah Yunus lililosababisha Mwenyezi Mungu kukubali maombi yake katika siku hiyo ambayo ilikuwa ni siku ya pili ya Dhulhijja. Na leo tunajifunza fadhila ya siku ya tatu ya Dhulhijja ambayo inaanza sasa katika usiku huu. Kesho ni mangapi? Jumaa, kesho Alhamisi, usiku huu wa Alhamisi. Anasema yaumu thalithu huwa yaumu alladhi istajaba Allahu fihi dua Zakaria alayhi salam, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, maelezo anasema kwamba katika siku hii ya tatu ni siku ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alijibu maombi katika siku hiyo ya dua aliyoiomba Nabiullahi Zakaria alayhi salam. Zakaria kana nabiyan adhiman min anbiya'i bani Israil, kwamba huyu Zakaria alikuwa ni mtume mkubwa katika mitume wa Bani Israil, katika mitume wakubwa waliokuwepo katika kipindi hicho cha wana wa Israeli ni pamoja na mzee Zakaria. Wa kana yaakulu min amali yadihi fi tijara, na mzee Zakaria hakubweteka tu kwa unabii wake, bali alijishughulisha na shughuli za biashara, ilikuwa ndiyo shughuli zake za kumuingizia riziki katika maisha yake na familia yake. Alikuwa ni mfanyabiashara Nabiullahi Zakaria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alipenda kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam azungumze kisa cha Nabiullahi Zakaria ili iwe ni fundisho kwetu kwamba lile ambalo mwanadamu asiyokuwa na uwezo nalo kwa uzito wake kwa Mwenyezi Mungu ni jambo jepesi. Kisa hichi kitatufundisha namna gani mwanadamu hapaswi kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka habari hizi zisimuliwe ndani ya Qur'ani ili iwe ni fundisho kwa sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mwenyezi Mungu, bismillahir rahmanir rahim, kafha ya ain sad. Aya hii katika sura hiyo imeanza na herufi tano, kaf, alafu ha, alafu kuna ya, kuna ain, kuna sad. Lakini nilitumia kamsemo katika darsa za mwezi wa Ramadhani kwamba maneno haya katika Qur'ani yapo katika sura mbalimbali, kuwepo alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim sad, ha mim, kuna nun. Zipo aya nyingi katika Qur'ani zinazowakilishwa na herufi moja, herufi mbili, herufi tatu, herufi ngapi? Herufi nne. Sasa anaijua siri ya maneno haya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hajamfungulia yoyote siri ya maneno haya. Hizi herufi za mkato kama zingefahamika maana yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam angeufundisha umma wake, lakini imebakia kama ilivyokuja na yeye akaisoma kama ilivyokuja, kaf ha ya ain sad. Maneno haya yamefungwa kwa namba za siri kama ilivyo tunavyomiliki simu zetu hizi. Kila mtu ana simu yake, na ili watu wasiingie kudukua habari zake, kujua meseji zake, maana kuna mtu mwingine ana meseji ya kufungua simu, ana nini, ana password za kufungua simu yenyewe, ana password za kusoma message, ana kila kitengo katika simu yake kuna password, anazijua yeye mwenyewe. Kwa hiyo anaweza akaacha simu hapo, ukaja utafute kufungua usijue nini kilichopo, lakini yeye mwenyewe akishika mwenye simu dakika mbili ni nyingi, simu imefunguka. Sasa siri ya maneno haya anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni kuonyesha muujiza wa Qur'ani. Hata wale makuraishi mushrikina walipoibeza Qur'ani wakaona si lolote wala si chochote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi, kwamba ikiwa kama mna mashaka na haya tuliyomteremshia mja wetu Qur'ani na vitu kama hivi alif lam mim. Sasa ndio maana yake nini? Sasa kama mna shaka kwamba haya sio maneno ya Mwenyezi Mungu, basi fa'tu bi surati min mithlihi, leteni japo sura hii moja mfano wa hiyo Qur'an. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuanza na herufi hizi katika sura hii akaendelea kusema dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, kwamba huu ni utajo wa rehma ya Mola wako kwa mja wake Zakaria. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, kwamba huu ni utajo wa rehma ya Mola wako kwa mja wake nani? Zakaria. Allah akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awasomee Qur'ani hii umma wake wajue utukufu wa utajo wa rehma ya Mwenyezi Mungu kwa Nabii Zakaria.
Kwa hiyo sema hadha dhikrun, huu ni utajo. Fa inna fi dhalika ibratun lilmutabirin, kwamba maelezo haya yanayozungumza kuhusu Nabiullahi Zakaria yana mazingatio kwa watu wenye kuzingatia. Yule asiyekuwa na tabia ya kuzingatia mambo, anachukulia mambo dhahiri dhahiri, habari hizi atazipokea kama jinsi zilivyo, hazitoleta athari yote katika nafsi yake. Lakini lengo la kusimuliwa habari hizi za utajo wa rehma Mwenyezi Mungu kwa mja wake Zakaria ni ibratun lilmutabirin, itakuwa ni mazingatio kwa watu wenye kuzingatia. Idh nada rabbahu nidaan khafiya, ni pale Nabiullah Zakaria alipomwita Mola wake kwa mwito wa siri, au alimuomba akalingania kumlingania Mola wake kwa wito wa nini? Wa siri. Nabiullah Zakaria ilifikia siku moja akakaa usiku na kuanza kunong'ona na Mola wake, kumweleza mambo ambayo ilikuwa ndio kiu ya moyo wake na machungu aliyokuwa nayo kwa watu wake katika zama zile. Ni mwito upi aliyomuita Zakaria kumwita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni pale aliposema qal rabbi inni wahna al'azmu minni washta'ala ar-ra's shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya, E Mola wangu mlezi, inni wahna al'azmu minni, kwa hakika mimi imekwisha dhoofika mifupa yangu, mifupa yangu tayari imeshafanya nini? Imekwisha dhoofika. Washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa changu kinaanza kumelemeta. Kwa nini? Kwa mvi zimekuwa nyingi. Walam akun biduaika rabbi shaqiya, ni kwa maana kusema pia walam akun shaqiyan biduaika rabbi, na wala haikuwa kwa maombi yangu kwako kwamba nitakuwa nimefanya jambo baya. Bimaana maneno haya akiwa na maana kwamba rabbi inni kabirtu, yani hii rabbi inni wahna al'azmu minni, kwa maana rabbi inni kabirtu, e Mola wangu mimi tayari nimeshakuwa mtu mzima, wadhafu azmi, na mifupa yangu imeshadhoofika, sina tena uwezo wa kuchacharika kama ilivyokuwa katika kipindi cha ujana wangu. Wantashara shaiba fi rasi, na tayari mvi nyingi zimeshajaa katika kichwa changu. Anamweleza hayo Mwenyezi Mungu, tayari nimeshakuwa, kwa maana nimeshakuwa mtu mzima, nimezeeka, siwezi tena kukabiliana na baadhi ya mambo. Wa inni khiftu almawaliya min warai, na mimi Mola wangu mlezi nina hofu kubwa juu ya ndugu zangu watakayekuja baada ya kufa kwangu. Nina hofu kubwa juu ya ndugu zangu baada ya kufa kwangu. Yani khiftu aqaribi, nina hofu na ndugu zangu hawa katika familia yangu. Min ba'di mauti, baada ya kufa kwangu. Alla yaqumu bidinika haqqa alqiyama, haqqa alqiyami, kwamba hawatoweza kuisimamia hii dini yako kwa haki ya kuisimamia kama ninavyoisimamia mimi. Wala yad'u ibadaka ilaika, na wala kwa namna ninavyowaona hawatoweza kuwalingania watu kukuelekea wewe Mwenyezi Mungu. Nina hofu kubwa juu ya jambo hilo. Wa zaujati aqiran la talid, na mke wangu naye ameshakuwa mtu mzima, halafu ni tasa asiyezaa.
Wa zaujati akhiran la talid, na mke wangu amekuwa ni tasa au ni tasa na wala hana hazai wala hana uwezo wa nini wa kuzaa. Farzuqni min indika, naomba uniruzuku waladan, uniruzuku mtoto kutoka kwako wewe, warithan, atakayekuwa mrithi, wa muinan, na msaidizi wa kazi hii. Akiwa na maana kwamba mpaka amefikia utu uzima, uzee, yeye na mke wake tangu wakiwa vijana, yule mke wake hakujaliwa kupata mimba hata siku moja, hata ile bahati mbaya kuingia na kuharibika, mpaka wanakuwa watu wazima wazee. Halafu baada ya kuona Nabii Zakaria ameshakuwa mtu mzima zaidi, hana uwezo tena wa kuzaa na mke wake ni tasa, hazai, hakukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu, ila alinyanyua mikono na kumwomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto katika hali hiyo hiyo ya utu uzima, miaka 80 na kitu kwa miaka 70. Leo hii ukimwangalia mama wa miaka 70 ni wa namna gani? Mzee wa miaka 80 kwa sasa ni wa namna gani? Sasa siwezi kutaja jina la mtu, kwa mfano tuchukulie labda mathalan, tuchukulie sijui mtu wa nani, nikitaja mtu inakwenda hewani huko itakuwa na sio kama vile na tuchukulie wale wazee tunasali nao hapa, wazee wetu wale, si mnafahamu labda Bilali wetu na kadhalika, sawa, umri ule, halafu aseme Mwenyezi Mungu, naomba unipe nini mtoto, shughuli ninaifanya hapa msikitini, kama nitakufa baada yangu hakuna atakaye iendeleza, naomba unipe mtoto atakayekuja kuendeleza nini shughuli hizi. Lakini pia Mwenyezi Mungu, mbali na uzee wangu na kudhoofika kwangu, wewe mwenyewe unajua kwamba mke wangu ni tasa, hazai, lakini kwa rehema zako naomba unipe nini mtoto. Hapa kuna jambo la kuangalia pia kabla hatujaendelea. Ni wangapi kati yetu katika familia zetu tuna matamanio kama haya? Uacha huyu alitamania Mwenyezi Mungu ampe mtoto wakati hana mtoto. Wewe ambaye tayari umepewa mtoto unaye, unatamani mtoto wako baada yako afate mienendo ipi ulionayo wewe bora, itakayokuwa mienendo endelevu ya kusaidia jamii. Kila mmoja ajiangalie ana jambo lipi ambalo anaweza akatamania mtoto wake aje arithi tabia hizo zisaidie jamii. Sisi hapa tulipo, basi inahitaji mpaka kwa wazazi walijaliwa watoto wawe na dhana hiyo, kama tabia zako zitakuwa. Maana kuna mtu mwingine sema na mimi mwanangu lilevi ile, utakuja sema na huyu ndio atakuja kunirithi mimi, anafuata tabia zangu za nini? Za ulevi. Sawa, anatamania mtoto wake nani? Mlevi. Anatamania mtoto wake wa jambazi kama alivyo yeye jambazi. Lakini Mzee Maliki, umewahi kuomba Mwenyezi Mungu, naomba hawa watoto ulionijalia kwa Mwenyezi Mungu ulionijalia kunipa hawa watoto, na kuomba wadumishe swala kama ninavyodumisha mimi nitakapoondoka baada ya kuondoka kwangu. Umewahi kuombea dua? Unaombaga eh? Yaani hii inatakiwa kila mmoja kati yetu asikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu kwa mazingira yoyote atakayokuwa nayo. Milango ya Mwenyezi Mungu ipo wazi, na Mungu ni msikivu na anakubali na kujibu maombi ya watu wanayemuomba. Sasa anamuomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto atakayekuwa mrithi na msaidizi wake katika shughuli zile za dawa. Anaendelea kusema yarithu nubuwati, kwa maana hii warithan, mrithi, Ni kwa maana ya kuja wa nubuwati ali Yaqub, na utume wa ukoo wa Yaqubu. Waj'al hadha alwalad, na umjalie mtoto huyu mardiyan minka, awe ni mtu aliyopata radhi zako, wa min ibadika, na kupata radhi za waja wako. Mzazi anamwombea mtoto maombi haya. Je, na sisi katika maisha yetu tunapoomba dua huwaombea na watoto wetu katika maisha yao wafikie katika level hii anayoiomba mzee Yakubu kwa mtoto ambaye hana, anamuomba ili apewe. Sisi tunafanya hivyo? Wa ujiba masaala min duaihi, kutokana na maombi yake na kulalama kwake kwa Mwenyezi Mungu kwa utu uzima huo, akajibiwa maombi yake. Na ushahidi pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa kuthibitisha kwamba dua ya mzee Zakaria pamoja na uzee wake na mke wake kuwa tasa, Mungu alimjibu. Ndipo hapo akasema, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Anasema kwamba e Zakaria, inna nubashiruka bighulamin, tumepokea maombi yako na tunakupa bishara ya kwamba utapata mtoto. Ismuhu Yahya, jina la mtoto huyo ataitwa nani? Yahya. Kwamba mtakapomzaa mwite nani? Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia, jina hili hatujapata kumpa mtu yoyote kabla ya kuzaliwa kwake huyo mtoto atakapozaliwa. Jina la Yahya kabla ya kuzaliwa kwake halikuwahi kupatikana tangu kwa Adamu mpaka nani? Kwa Zakaria, ndio jina la Yahya limekuja kupatikana. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa majina yeye mwenyewe. Zakaria huyu Yahya kapewa jina moja kwa moja na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na Maryam akapewa na nani? Wa inni samaituha Maryam, na Maryam pia amepewa jina na nani? Na Mwenyezi Mungu. Wapo, tukifuatilia tutakuja kukuta wale ambao Mungu amewapa majina yeye mwenyewe, lakini sisi tumepewa majina na nani? Na wazazi wetu, si ndivyo? Tumepewa majina na wazazi wetu, lakini kukubalika kwa majina hayo na kuendelea kuitwa ndio jina tulioitwa tangu siku baba yetu allama Adam al-asmaa kullaha, uliitwa hivyo unavyoitwa sasa, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maombi aliyoyaomba Nabiullahi Zakaria kwa hofu tu kwamba kama Allah atamchukua hatopatikana mtu wa kuisimamia dini yake vizuri. Kwa hiyo Nabiullahi Zakaria anamuomba Mwenyezi Mungu mtoto atakayerithi utume wake na kumsaidia katika shughuli za nini, za dini. Baada ya Nabiullahi Zakaria kusikia maneno haya, qal mutaajiban, Zakaria akasema kwa kustaajabu. Yeye mwenyewe kaomba, halafu anapewa majibu ya mafanikio, anaanza fanya nini? Kushangaa majibu hayo, kwa ile dhana, mimi nimesha kwa mtu mzima na mke wangu tena hazai, ni tasa. Anashangaa, nitakuja kupata mtoto? Akasema, rabbi kaifa yakunu li ghulam, Mola wangu mlezi, vipi mimi nitapata mtoto? Wa kanat imraati akhira la talid, na wakati mke wangu ni tasa hazai. Wa ana qad balagtu nihayati fil kibari, na mimi umri niliofikia nimeshafikia umri wa nini? Wa mwisho wa utu uzima.
Itakuwaje nipate mtoto katika umri huu, na itakuwaje nipate mtoto wakati mke wangu ni tasa hazai? Maneno haya ya Zakaria, inna nubashiruka bighulam, ni wahai alioleta Jibril kumletea Nabiullahi Zakaria kumweleza maneno haya. Wakati Zakaria akistaajabu na kuanza kujiuliza, faqala almalaku mujiba Zakaria amma taajaba minhu, yule malaika Jibril akasema kumwambia Zakaria kwa tukio lake la kupatwa na mshangao wa kuwa maombi yake yamejibiwa atapata mtoto, akamwambia hakadha hakadha al-amru kama taqulu, hivi ndivyo tukio litakavyokuwa kama ulivyoomba. Min kauni mraatika akhiran, pamoja na mke wako kuwa nini tasa, ulivyoomba ndivyo itakavyokuwa. Wabulughuka min alkibari itiya, na ndivyo itavyokuwa wewe kupata mtoto pamoja na kufikia ule umri wa nini wa uzee wako, ndivyo utakavyopata mtoto. Walakin rabbuka qal, lakini Mola wako mlezi anasema khalqu Yahya ala hadhihi alkayfiyya amrun sahlun hayyinun ala Allah. Mola wako mlezi anasema tukio la kumuumba Yahya kwa kaifia mlionayo wewe na mke wako, amrun sahlun, ni jambo jepesi sana, tena hayyinun, sahlun jepesi, hayyinun ni hapo tafsiri ni mambo ambayo yanaingiliana maana kwamba ni jambo jepesi sana lisilokuwa na uzito wowote kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anakwambia hivyo kwamba jambo hilo ni jepesi sana kwako, kwake yeye halina uzito wa aina yoyote. Thumma dhakara Allahu li Zakaria, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja kuhusiana na swala la Zakaria kumwambia malaika, ma huwa ajaba mimma sala anhu, ni jambo lipi kwake limekuwa ni la ajabu sana kutokana na maombi aliyoyaomba kwamba mimi sintoweza kufanya vitu kama hivi. Faqala, akasema khalaqtuka anta min qabli Yahya, kwamba wewe Zakaria nimeanza kuumba kwanza wewe kabla nani ya Yahya. Wala mtaku shay'an madhkura wa mawjudan, na ulikuwa ni mtu ambaye hujawahi kutajwa na wala hukuwepo wala hukuwahi kutajwa kama utakuwepo, lakini nimekuumba wewe kabla sijamuumba nani? Yahya. Faqala Zakaria, Zakaria akasema, rabbi, ee Mola wangu mlezi, ij'al li alama ala tahaquqi ma bashartani bihi almalaika, ee Mola wangu mlezi, naomba unipe angalau dalili yoyote itakayonihakikishia mimi yale ambayo malaika wamenibashiria kuhusu kumpata mtoto. Qal Jibrilu akasema kumwambia Zakaria, alamatuka, ukitaka kujua dalili za kuweza kujua namna gani utapata mtoto, alla tukallima nnasa bimuddati thalathati layalin wa ayamiha, usisemezane na mtu yoyote, usiseme na mtu yoyote kwa muda wa siku tatu, yani kutwa kucha, sio eti saa 12 mpaka saa 12 uanze kusema kama vile wafungaji wanajizuia, ikifika jioni wanakula.
Kwa muda wa siku tatu usisemeshane na mtu wa aina yoyote. Fakharaja Zakaria ala qaumihi, baada ya Zakaria kupewa alama hizi za kuwa katika kujizuia kwake ndio itakuwa bishara ya kupata mtoto, yeye akaondoka katika jamii yake akajitenga. Alivyokwenda kujitenga sehemu ya faragha yake, fa auha ilaihim an sabbihu llaha sabahan wa masaan shukran lahu ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawashushia ufunuo kwamba wafanye kazi ya kumsabih Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Pointi hiyo ya kumsabih Mwenyezi Mungu asubuhi na nini na jioni. Wanaijaliwa kuswali salatu subhi ndio huwa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku, sio tunafanya hivyo jioni, tunafanya hivyo. Ni kazi endelevu inatakiwa tuifanye asubuhi na jioni. Katika baadhi ya miji ya kiilmu uradi ule unafanyika asubuhi ndio huwa unafanywa baada ya salati la asri. Katika miji yenye ilmu huwa wanafanya hivyo, kumsabihi Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Sasa sisi unapata fursa ile asubuhi tu kumsabihi Mwenyezi Mungu, lakini jioni hatufanyi. Sasa yeye moja masharti aliyopewa ni kujitenga na kazi yake iwe ni kumsabihi nani? Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni kwa muda ngapi? Tatu. Waqala ta'ala fi surati Ala Imran, na Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ala Imran anasema qala rabbi ij'al li aya. Maneno aliyosema Zakaria ni haya yanapatikana ndani ya Qur'an kwamba rabbi, e Mola wangu mlezi, ij'al li aya, naomba ujalie nipate dalili yoyote itakayonisababishia mimi kujua kwamba ombi langu umenikubalia na nitapata mtoto. Qala, Mwenyezi Mungu akamjibu, ayatuka, dalili unazotaka, dalili zako wewe unazozihitaji, alla tukallima nnasa thalatha ayamin illa ramza, usiseme na watu kwa muda siku tatu ila kwa ishara tu. Akija mtu anakuuliza kitu, ndoo iko wapi, unamwashiria tu bila fanya nini, kusema. Wadhkur rabbaka kathira, lakini katika kipindi hicho cha siku tatu umtaje sana Mola wako mlezi kwa wingi sana. Wasabbih bil ashiyi wal ibkar, na umsabihi jioni, asubuhi na nini na jioni. Kumdhukuru Mwenyezi Mungu na tasbihi ni vitu ambavyo vyenye ufunguo wa kila jambo zito. Tunazungumzia habari za Zakaria kukosa mtoto mpaka amefikia umri wa miaka takriban 80 na mke miaka 70. Halafu Mwenyezi Mungu kwa maombi haya anamueleza ili upate mtoto, leta sana dhikri, leta sana nini, tasbihi asubuhi na nini na jioni, na jitenge faragha yako, usiseme na mtu kwa muda siku ngapi? Tatu. Haya ndio maelekezo aliyopewa Nabiullahi Zakaria na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha dalilun ala annahu lam yakun yukallimu an-nasa fi hadhihi al-layali thalath wa ayamiha illa biisharatin. Na hii ni dalili inaonyesha kwamba Zakaria hakusema na watu fi hadhihi layali thalath wa ayamiha, katika hizi siku tatu kutwa kucha, ni dalili ya kuonyesha hakusema na mtu yote illa biishara, isipokuwa alisema na watu kwa nini? Kwa ishara tu. Sasa ndipo pale Mtume anasema man sama dhalika al-yawm, yoyote atakayeifunga hiyo siku ya tatu ya mwezi wa Dhulhijja, istajaba Allahu duaahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjibu maombi yake. Siku ya kwanza, tukio la mzee Adam baada ya kukosa, Mwenyezi Mungu Alimtaka aseme nini? Mnakumbuka alisema nini? Rabbi Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ni maneno yaliyomsababisha Mwenyezi Mungu amsamehe baba yetu Adam makosa yake. Jana tumesoma habari za Nabiullah Yunus aliyefanya kosa la kukimbia kazi na wajibu aliopewa na Mwenyezi Mungu la kuwafikishia watu dini, baada ya kuona hawamuelewi. Unajua kufikisha kunahitaji nini? Subra. Kufikisha kunahitaji subra sana, na nyinyi muonee huruma sana viongozi wenu, kwa kweli waoneeni sana huruma. Kuna kipindi hisia za kibinadamu huwa zinakuja, hivi mimi ninapata nini? Nitanufaika na nini? Sawa. Kwa mfano nikiamua zangu na mimi kuja kuswali kama navyoswali bila kufanya chochote, kuna hasara gani? Kufikia hatua hivyo. Sio jamani, tuna jambo fulani, hili ni jambo la pamoja, kuna fadhila. Si watu wanainuka hapa baada ya salamu wanaondoka. Sasa na mimi nipate hasira, nifunge na mimi kitabu changu niondoke. Kuna mitihani, lazima tuombeane dua sana. Kwa hiyo jana tumejifunza dua aliyoiomba Nabiullah Yunus ikasababisha asamehewe na yule chewa kuja kumtapika. Ilikuwa subhana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Maneno haya madhali yamewagusa wakubwa, tafadhalini tusiyapuuze, tufanye kama ndio uradi wetu. Sisi tunamkosea Mwenyezi Mungu kila siku. Inawezekana makosa tunayofanya hayawezi kutupa salama mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa kusema haya yaliyosemwa na mzee Adam, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min, tusiache wala tukapuuza. Tunafahamu wote alivyoingizwa peponi alipewa sharti ashughulike na baadhi ya mambo na jambo fulani asishughulike nalo, ale atavyokula, lakini kitu fulani asile. Lakini kutokana na wasiwasi wa shetani alikula akakiuka amri nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mungu akamkasirikia. Lakini ndio pale Mwenyezi Mungu alisema kwenye Qur'ani, fatalaqa Adam min rabbihi kalimat. Haya maneno ya Adam ya kutubia, Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala ndiye aliyompa ayatamke ili iwe sababu ya kumsamehe na iwe ni fundisho mpaka mwisho wa dunia, watu wajue kwamba kuna kukosa na nini na kuomba msamaha. Tutumie maneno haya kumwomba msamaha kwa madhaifu yetu na yale ya jana, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Tukio la Yunus kuzamishwa baharini, Mwenyezi Mungu anamtuma samaki mwenye nguvu mkubwa kuliko vile visamaki vingine vile. Maana yake ni kwamba vitu vingine sema hatuwezi kuzungumza mambo yote, tutarefusha muda. Huwezi kutupwa bahari kuu halafu wale papa wakakusalimisha, lazima kugawane, kama tunavyofuatilia kwenye ile vipindi vya nini Safari Tanzania, vile vipindi vya wanyama, kuna kipindi au ile National Geographic. Mimi huwa ni mpenzi sana kuangalia maisha ya viumbe wenzetu. Ukiangalia ile National Geographic utakuja kuona wale wataalamu watafiti wamefuatilia mpaka maisha ya nyuki, mpaka maisha ya nyoka, maisha ya samaki. Ni kwamba wale samaki walivyo, kikidondoka chochote katika bahari kuu huwa wananyang'anyana, wanakupasua na kuchana ndani ya sekunde moja, ubaki chochote. Sasa Mungu alijua kwamba huyu akishazama humu Hawa papa na nyangumi watamdaka kama mpira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwagiza samaki alikuwa mkubwa zaidi kuliko wote, ndiye alikuja kwa ubabe wake na ubansa wake akakinga kinywa, Yunus akateremka taratibu, lakini kwa masharti yale, usimtafune wala usivunje nini mifupa, kwa amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Akiwa katika kina cha bahari kule chini, samaki wanafanya ibada kumsabihi Mwenyezi Mungu. Yeye imekaa mle kazubaa, hana hajui afanye nini. Aliposikia samaki wanamsabihi Mwenyezi Mungu, akaona kumbe hii ndiyo kazi itakanisaidia mimi, na yeye ndio akaanza la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta. Kwa maneno hayo, na kuna mahala Mwenyezi Mungu asikumbuke, anasema laiti kama Yunus asingekuwa ni miongoni mwa watu wenye kumsabihi Mwenyezi Mungu, basi asingeweza kufanya nini? Kusalimika. Baada ya kumsabihi Mwenyezi Mungu kwa maneno haya, Mwenyezi Mungu akamwambia yule samaki, sasa mtoe mpeleke mpaka nchi kavu. Yule samaki akaja mpaka nchi kavu, akamtapika, akarudi zake majini. Kilichomnusuru ni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minadh-dhalimin. Na huyu mzee ndani ya miaka 80 na mke wake hakuwahi kuzaa tangu usichana wake, ndani ya miaka 70 Mungu anambashiria utazaa mtoto na mkishazaa muite nani? Yahya, lakini kwa sharti kakae siku 3 faragha, usiseme na mtu yoyote, fanya kazi ya kumsabihi Mwenyezi Mungu asubuhi na nini na jioni, na kumdhukuru sana Mwenyezi Mungu. Cha kujifunza hapa ni kwamba Nabiullahi Zakaria alipofanya hili aliloambiwa na Mwenyezi Mungu, yule yule mzee na miaka yake 80 na yule yule kizee asiozaa miaka 70 akajikuta akashika mimba, akalea mimba yake kwa miezi 9 na akajifungua mtoto aliyeitwa nani? Yahya. Ni vibaya sana ukata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, na hizi ndio njia basi. Huwezi kuja hapo mambo yako unafanya biashara imekwenda ovyo hapo sokoni hapo wapi, unakuja tu baada ya salamu, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, hivyo, alafu Mungu akuondoshee mazito ulionayo. Hebu tufuate masharti haya, tufuate masharti haya. Siku 3 kukaa kwa ajili ya jambo maalum, hakuna hasara. Kwani huwa tusafiri kukaa mwezi mzima nje ya familia zetu? Huwa hatufanyi hivyo. Nini kinachoharibika? Sasa tujifunze kwa jambo hili kwamba yoyote atakayekuwa na jambo zito ambalo hajapata ufumbuzi wa namna gani atafanikisha, kaishi fanya jitihada zake zote za kibinadamu, lakini mambo hayawi. Wewe unahangaika na ajira, kila ukipeleka application ya ajira hupati, kila kufanya nini hupati, unashindwa kukaa siku 3. Kama tulikuwa tujui, basi hebu tuone, si ndio Mwenyezi Mungu ameapia siku hizi 10, kaapa kwa matukio haya tuliyazungumza kwamba mtu aliyekuwa na umri wa miaka 80 kamwomba Mwenyezi Mungu mtoto, na mke wake mwenye umri wa miaka 70 wakapata mtoto. Mama wa miaka 70 anapata ujauzito, analea mimba mpaka anajifungua kwa kazi ya ukasi ngapi? 3, faragha. Ifahamishe familia yako, bana, mimi nitakuwa na shughuli maalum, nazima simu yangu, wala yoyote atakayekuja asijue uwepo wangu. Sawa, mimi nitakaa ndani na jambo langu. Kwa hiyo yoyote, hela yenu hii hapa, matumizi ya leo, kesho na kesho kutwa. Muda wa chakula ukifika, mke wako anakuletea chakula kama kawaida, unafanya nini? Unakula.
Kimaliza unakuja kuchukua vyombo, unakaa kwenye chumba maalum, sehemu maalum nadhifu. Kazi yako tu ni nini? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku. Kwa muda siku ngapi? Siku tatu, asubuhi na nini na jioni. Baada ya siku tatu, ndivyo alivyoahidi Mwenyezi Mungu, ukijizuia na msongamano wa watu alivyomwahidi Zakaria bila kusema na watu, na ukafanya kazi hiyo, utapata majibu ya dua yako. Akafanya hivyo na majibu akafanya nini? Akapata. Sasa na sisi kama tulikuwa hatujui njia ya ufumbuzi wa mambo yetu, basi tupite njia hii aliyoelekezwa Nabiullahi Zakaria, ikawa ndio sababu ya kupata mtoto aliyoitwa Yahya. Na kweli Yahya akawa ni mtume na alisaidia shughuli za utume kumsaidia mzee wake. Kwa hiyo ndio hapo anasema Mtume, mansama dhalika al-yawm, atakayefunga hiyo siku ya tatu, ambayo ndio usiku huu wa kuamkia siku ya ngapi? Ya tatu, kesho. Atakayefunga kesho, istajaba Allahu duaahu, Mwenyezi Mungu atampokelea nini? Maombi yake. Sasa kama una jambo unaona ni zito, weka azma ya kufunga kesho kwa kufata hili tukio hili aliloliapia nani? Mwenyezi Mungu. Shinda na somo, halafu muombe Mwenyezi Mungu haja yako, uone Mwenyezi Mungu atakuacha patupu. Kwa hiyo somo letu la leo lilikuwa ni hili kwamba siku ya tatu ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alimjibu Zakaria dua yake aliyomuomba. Mwenye kufunga siku hiyo Mwenyezi Mungu atamkubalia maombi yake. Sasa ilikuwa nini? Nikaona nipitishe vionjo hivi ili tuone umuhimu wa tukio na Mungu kuadhimisha siku hii, kwamba tuitukuze kuwa katika masiku bora. Kesho tukiwa hai na salama, tutazungumzia habari za siku ya nne ambayo ni al-yawmu alladhi wulida fihi Isa alayhi salam, siku ya nne ya mwezi wa Dhulhijja ndio aliozaliwa Isa mwana wa Mariamu katika siku hiyo. Sasa hatuwezi tu kuzungumzia habari tu hizo za kuzaliwa kwake, na mwenye kufunga siku hiyo hata Mwenyezi Mungu atamtakasa na mambo machafu na ufakiri, iishie hapo. Itabidi tumzungumze naye Nabiullahi Isa namna gani alipopatikana katika siku hiyo mpaka Mwenyezi Mungu akaiapia na mtume kuja kueleza atakayefunga basi Mwenyezi Mungu atamtakasa na mambo maovu, lakini pia atamtoa katika ufakiri. Kesho insha Allah tukiwa hai na salama tutazungumzia habari hizi insha Allah. Tuishie hapo. Tumeshafahamu kesho nini kifanyike. Atakayejaliwa kama hana udhuru wowote afunge na apate angalau hata kikao cha saa moja kuzungumza yake na nani? Na Mwenyezi Mungu. Utaona Mwenyezi Mungu atafanya nini. Yaqini ndio kitu muhimu, kuwa na hakika na unachokifanya. Mtu ukiwa huna hakika na unachokifanya, yote haya yatakuwa ni mapito yasiyokuwa na faida yoyote inshallah. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Kama kuna mtu ana jambo lolote mmoja, tuwe fursa jambo moja tuzungumze. Kama hakuna, tuombe dua kwa ajili ya maandalizi ya swala ya Isha. Kama kuna mtu ana jambo la kutaka ufafanuzi zaidi katika haya tulijifunza, basi inshallah. Lakini kimsingi ni kwamba pamoja na yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kumwambia mtume ataje habari za Zakaria kwa umma wake, tumejifunza hapa kutokata tamaa. Sawa, kutokata tamaa. Lazima tuwe na imani ya kutokata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, Ukiwa na yakini na ukapita katika mapito ya kufikisha, kila kitu kina njia yake, si ndivyo ilivyo? Kila kitu kina njia yake. Sasa inawezekana kuna baadhi ya mambo hatufanikishi kwa sababu hatupiti katika zile njia zinazotakiwa, lakini ukifuata njia kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyopanga, kufikia mafanikio ni njia rahisi inshallah. Naam. Leo halikuwa somo hilo, si unafahamu? Hilo ni somo la nini? La juzi. Leo hatuja, wewe umemtaja Adam na leo hatujamsoma Adam.
Sema yeye bwana alisema yule mume wake kusema
Na huyu alisema nini?
huyu alisema nini?
Huyu aliambiwa amsabihi nani? Mwenyezi Mungu, na amdhukuru nani? Mwenyezi Mungu. Basi na kumtaja Mwenyezi Mungu wote tunafahamu, kumsabihi Mwenyezi Mungu tunafahamu. Basi yeye alipewa jukumu hilo la kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu asubuhi na nini na jioni, lakini akae faragha yake siku ngapi? Tatu, bila kusema na mtu yoyote ila kwa ishara. Naam.
Zakaria aliishi mpaka Yahya alipata utume.
Naam.
Zakaria aliishi mpaka mtoto wake Yahya alipata utume.
Anauliza, je, Zakaria aliishi mpaka mzazi wake mpaka Yahya mtoto akapata utume? Ndiyo. Na hata hivyo akafa Yahya kabla ya nani? Ya Zakaria. Sawa, alipata utume na akamsaidia utume, lakini akafa akamwacha mzee Zakaria bado yupo. Si ndio yule aliyokatwa kwenye nani? Kwenye mti. Haya, nafikiri tumemaliza.
Kwanza swali langu ni kwamba wametuambia tuombee familia zetu dua hasa wenetu. Sasa dua tunaosoma rabbana dhalamna rabbana.
Kuwaombea dua watoto wetu kama alivyoomba nani? Zakaria. Yaani kwa maana nyingine, kabla hujapata mtoto, sawa, umezaa mtoto wa kwanza ule ujanani, kwamba ndio umefunga ndoa tu, hata saba haijaisha na mimba, sawa, hiyo sema mtoto wa bahati mbaya huyo. Na mara nyingi tunazaa kwa bahati mbaya. Tunazaa kwa nini? Kwa bahati mbaya. Sijui nikisema hivi naeleweka vizuri. Mara nyingi tunazaa kwa bahati mbaya, hatuzai kwa mpango kwamba tumeamua sasa tufanye nini, tuzae. Sawa, tungefuata process za maelekezo ya dini kwamba unapotaka kupata mtoto safi bora, kabla mama, si ndio mbebaji, si ndio Mungu amefananisha na konde? Umempata mama bora, unataka kwenda kupanda mbegu yako kwenye ardhi bora. Kuna mtu anayekwenda kupanda mahindi hali ya kuwa shamba lina magugu, Si kwanza anaweza kufanya nini? Kusafisha, analilima linakaa vizuri, ndio anapanda. Sasa we mpaka mke wako anapata mimba, umeandaa mazingira gani? Si shamba lile unataka upate mavuno bora, unaliandaa vipi? Inapendeza zaidi. Imeshatokea bahati mbaya, yameshatutokea wengine ndio hatuzai tena mathalan, imeshatokea bahati mbaya, lakini ni vizuri zaidi mke na mume mnapotaka kupata mtoto lazima mfanye nini? Mzungumze, bwana, sasa naona ni muda tupate nini, tuongeze mtoto. Na mnaandaa mazingira kwanza, Cheki afya yako, cheki afya nani ya mama. Hana shida kwenye system ya uzazi, hana maradhi yoyote ambayo yatakuwa yata affect maisha nini ya mtoto tumboni. Kama na matatizo hayo, kwanza yatibu, awe safi na wewe uwe nini safi. Na siku hiyo sinafahamika jamani, hata kisayansi siku za mama kupata ujauzito zinafahamika. Kama wewe baba hujui, mama huwa anafanya nini, anajua. Na kama na mama hajui, mwambie aende kwa wataalamu ya sayansi, wamwambie ni kipindi gani anaweza akashika nini mimba. Kile kipindi cha kushika mimba kuwe na maandalizi. Bismillah, msifikirie ni kwa ajili tu ya kusoma tu, kuanza kusoma alhamdu, au bismillah ni kwa ajili ya nini, ya kula tu. Bismillah mpaka katika shughuli za kilimo, anza na nini? Na bismillah. Sawa. Usiposoma bismillah na kuomba dua, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana. Hii ni dua ambayo kila mkulima anatakiwa wakati analima lazima afanye nini? Aisome. Ni wangapi tunaifahamu dua hii? Usiposema bismillah na kuomba dua hii, kuna hatari ukashiriki tukio lile na sheitani. Yaani kuna kipindi sheitani anashirikiana na sisi kwenye jambo hilo kwa wake zetu. Sasa akikutangulia yeye na ndio mbegu ikaenda kutua, ndio utapiga mpaka mziki, mtoto akuelewi. Kwa hiyo tunazaa kwa bahati mbaya, yani inafikia tu mpaka mtu unamwona mke wako mara homa, mara hivi, wewe vipi, mara anatapika, mwezi wa ngapi? Wa tatu. Nenda hospitalini, maana unaona kwa unafuga ugonjwa na mimba. Wewe ulikuwa hujua, wala yeye hajui. Sasa si watoto bahati mbaya. Sasa ni vizuri kwa wale ambao mnaendeleza uzalishaji, hebu njooni tuwapeni mfumo wa taratibu wa kusema maneno kabla. Na pia ukijaliwa wakati sasa unaweka ile mbegu kwenye shimo lake, kuna dua tena kusema. Sawa, kuna dua ya kuomba, sijui inafahamika. Unatakiwa pale useme alhamdulillahi alladhi khalaqa min alma'i bashara wajalahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadiran. Wakati huo maneno hayo unatakiwa useme wakati huo. Yaani ukifanikiwa mwanzo ukamlani shaitani ukasema bismillahi, na wakati wa kupanda ukasema maneno hayo, mtoto atakayetoka hapo, subhanallah, atakuwa ni mtoto bora sana, atakuwa ni mtoto mwenye akili nyingi sana, hata kufedhehesha mzazi wala hutajutia kupata mtoto kama. Maana tunazaa watoto nafikia tu mtoto Mungu mwana basi tu, si wanafia hivyo. Tunajilani, tunawalani watoto wetu, wakisikia wewe nani fulani, nani mwanao, kuna mtu kapigwa kisu huko, nani fulani kamchoma mtu kisu wa kwako, utafurahia kila siku nakuja skendo za namna hii. Atakayependa aje tumfundishe utaratibu wa maneno gani anatakiwa ayaseme. Lakini pia kwa wale ambao wanaendeleza swala zima la uzalishaji, basi ni vizuri zaidi mpange, muamue sasa tupate nini mtoto. Na kuna mafundisho ya wasia aliyotoa Mtume kwa Saidina Ali, kila siku ina design ya mtoto wake. Ukitaka mtoto wako awe mfanya business, kuna siku yake. Ukitaka mtoto wako awe mwanachuoni, kuna siku zake. Ukitaka mtoto wako awe ni mfalme, kuna siku zake. Hii Jumamosi mpaka Ijumaa msihesabie tu kwa ajili ya tarehe za mishahara, na kupata watoto pia zinahusika. Tuishie hapo maana muda.
Kwenda kwenda. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'a ahli al-quturi untha wa dhakar. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Rabbana arzuqna fahma al-anbiya'i wal mursalin برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.